Kate ukiwa Kileleshwa.
Mambo,
Poa sana mami, niambie.
wacha nikwambie kitu moja.
Nieleze mama.
Mi sijaoleka bado,
Ujaolewa?
lakini niko na mume wa mtu.
Aha. Oh, wewe ni the other woman. Kwa muda gani?
Wacha sema saizi miaka kama 3,
Miaka shima. Unasema tu wewe ni bibi mdogo.
lakini huyu mwanaume maneno ambao anaongea juu ya bibi yake ni maneno mingi sana.
Aha. Aha. Na nikuulize mama, mbona hamwachi kama mwanamke ni mbaya?
Bibi yake sijui bibi anasema bibi wake si mtamu, bibi yake si mzuri.
Aha. Aha.
Anasema bibi yangu, hata siku gani utakuja ulimplace huyu mwanamke? Mwanamke huyu simpendi, ni mbaya, ni mchafu, ajui kunipokea, ajui akaniambia tu tukilala naye kwa kitanda nafikiria moto ameshakufa kitambo.
Aish, wewe. Wako na watoto?
Anani hakuna watoto kama watatu.
Acha nikuulize, kwa hiyo miaka 3 umekaa na yeye amepata mtoto na huyu mwanamke?
Washapata na yeye watoto, wako na watoto.
Ndio anauliza, kwa hivyo kwa hiyo miaka 3 anakuambia bibi yake ni mbaya, bado analala na yeye, si ndio?
Analala na yeye, ananiambia anaenda kwa soko kuuza nyanya, anarudi kama bibi yake ni mchafu, analala anapanda tu hivyo kwa kitanda.
Lakini bado analala na yeye.
Ananiambia yeye analala kwa kiti, analala kwa kiti bwana, bibi yake analala kwa kitanda.
Eh. So miaka 3 amekuwa akilala kwa kiti lakini wamepata mtoto through magic.
Aliniambia hao watoto saa hizi tumetosha na nimetoshana na yeye, sitarudi tena nyuma na yeye.
Mm. Mhm. Na swali yangu Kate, mbona hamwachi? Kama wewe ni mzuri hivyo, kama wewe ni wife material hivyo, mbona hamwachi?
Iko because anaogopa wazazi ati kumuuliza kwa nini umemuacha.
Lakini si uko na yeye na wewe ni mama mzuri, wewe ni mwanamke mzuri, mbona usiolewe?
Mimi because unajua siku hizi mapenzi ni pesa.
Yeah. Huyu mwanaume ako na kitu.
Because unajua siku hizi tunasemanga pesa kwanza, mapenzi ni baadaye.
Kwa hivyo wewe uko na huyu mwanaume sababu ako na kakitu.
Ndio siku pesa itaisha, imeisha na yeye.
Miaka 3 umevumilia, unaharibia mtu ndoa, lakini siku pesa inaisha unaenda.
Kama mwanamke mwenyewe yuko caring utafanya nini?
Wewe ndio utakuwa caring.
Mimi nitakuwa caring kwa sababu ya pesa, lakini kama pesa ikiisha siko caring tena.
Kwa hivyo wewe uko pale sababu miaka 3 anakulipia nyumba na kufanyia kila kitu.
Ananifanyia kila kitu, hata saa zingine tunatembea tao, ananiambia bibi yangu anauza pale nyanya.
Mhm. Na hausikii vibaya ukiharibia mtu ndoa mami?
Mimi si vibaya because nataka do.
Eh. Kwa hivyo wewe ni biashara tu yani.
Mimi niko sawa, lakini akisema because unajua siku moja nataka kwenda kuangalia huyu mwanamke anakaa aje, because niko na rafiki yake ambaye jirani yake aliniambia atanipeleka
Aha. Aha. Mhm. Kukupeleka wapi?
niangalie huyo mwanamke bila anakaa.
Unataka kuchunguza bibi yake.
Naenda kumchunguza, nimchunguze vizuri, nione vile ako, nimuulize tu maswali kama nimejifanya tu rafiki yake.
Kwa nini unataka kujifanya rafiki yake?
Naenda kumchunguza nione,
Alafu ukishaona
nikimuona tu kama bibi ni mzuri ama ni bibi mbaya, mimi nitaoleka. Lakini kama nikienda akinitukana nitaoleka, lakini kama
okay. Kwa hivyo ukienda kuongelesha vizuri hautaolewa.
akinipembeleza sitaoleka, lakini kama akinitukana mwambia
Kate, unajisikia Kate, unajua unajisikia yani unasema kwa redio yani wewe umekubali kabisa hautaacha huyu mwanaume sababu ana pesa, akikosa pesa utatoka.
akikosa pesa zikiisha itatoka, lakini ni mwanaume mzuri ambaye anasikia maana, nikimwambia nikimpigia hata simu saa 4 za usiku anakujanga.
Mam, na ukikosa kuolewa na huyu mwanaume uolewe na mtu mwingine.
Mwanaume ambaye pana taoleka na yeye,
Na akisha kuoa apate mwingine wa kando.
hata waipata mwingine, tajua vile nitamweka, hakuna shida.
Si ako na bibi.
Unajua kitu mimi nitafuta, nataka huyu mwanamke aende,
Eh. Utamweka aje mam?
tamweka vizuri, nikimwambia tu hamie kwangu.
Mhm.
Najua mwanaume kitu anatafuta mapenzi na maisha mzuri, ndio mwanaume anatafuta.
Mm.
Nikimweka hivi vizuri, hata wahi kurudi kwa bibi.
Kate, sababu wewe ni mpango wa kando, nataka upatie mabibi wenye wanasikiza saa hii advice wenye watatunza mabwana zao.
Mwanaume mpekae vizuri, mbembeleze. Basi kama kuna pesa usimuwache, akikwambia
Ati
hata akikwambia nioshe mguu, muoshe, mfanyie kila kitu anakwambia.
Ukifika kwa kitanda akikwambia nigeuze hivi, we geuka, because wewe unajua kitu unatafuta.
Ah, kitu cha nikwambia umenitengenezea siku. Ai.